Taarifa hiyo. Mtazamaji, mchakato wa mazungumzo ya uwiano wa kitaifa umesalia kimya. Mchakato huu wa siku 6 uliokuwa umeratibiwa kuanza leo Jumatatu haukufanyika na wala hakuna taarifa zozote kuhusu mahali walishiriki au mpango wa mazungumzo hayo. Juma lililopita, Rais William Ruto alikuwa ameita kongamano la mazungumzo lililopaswa kuhusisha wadau mbalimbali wakiwemo vijana 50 kwa mujibu wa kuangazia maswala yaliyoibuka wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Anavyoarifu Mwege William, hisia mseto sasa zimeibuka kutoka kwa Wakenya.
Jumatatu, mkutano wa siku 3 uliotangazwa na Rais William Ruto haukufanyika. Bado kuna utata kuhusu mahali, washiriki na mpango, hii ikiwa ni hata wakati wa kupeperusha taarifa hii. Rais akitarajiwa kuanzisha mchakato huo alikuwa katika kaunti ya Nakuru akikagua miradi ya maendeleo.
Vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye nchi yetu iwe ni nchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo.
Wiki iliyopita wakati wa kutia saini mswada wa marekebisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwa sheria, rais aliwataka wadau mbalimbali kuwasilisha majina ya wawakilishi wao ifikapo Ijumaa wiki jana, ambao walitarajiwa kuwa watu 150, kati yao 50 ni vijana. Lengo la mkutano huo likiwa kushughulikia masuala yaliyoibuliwa wakati wa maandamano.
Kenya being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges.
Licha ya Raila Odinga awali kuunga mkono wito wa Rais Ruto wa mazungumzo, kiongozi huyo wa Azimio alibadilisha msimamo wake mwishoni mwa wiki jana baada ya shinikizo kubwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Azimio na vijana kutounga mkono wito huo.
Kwa hiyo mimi nasema no dialogue. No dialogue. No dialogue.
Nataka kufanya mazungumzo na watu wanawaua. Wangapi anasema mazungumzo tawe?
Kule Siaya wanasema no dialogue.
Swala hili sasa linasalia la kutupiwa jicho iwapo mazungumzo hayo yatafanyika, huku vijana wakipanga kufanya maandamano Jumanne.
Wale viongozi wetu katika county government, this demonstration is trickling down. We are coming to those offices pia, tutaanza kuoccupy even the counties so that injustices should not just end at the national but at the county level.
It will be a very peaceful demonstration. We have our field marshals who will be there to make sure that hakuna kitu ya mtu itaguzwa.
Mtazamaji, bei ya mafuta nchini imepungua kwa shilingi 1 tu.